Katika siku ya leo ningependa kujadili mada hii ambayo inasema sehemu tano unazokosea unapotaka kujiuza au kunufaika kwa kipaji chako. Na imani kuhusu kuwa na kipaji ni swala ambalo hakuna mtu ambaye anaweza kalipinga. Kila mmoja amezaliwa na kipaji fulani katika maisha yake, na kila mmoja anataka kuweza kunufaika na kipaji ambacho anacho ndani yake, kipaji ambacho anaamini kwamba Mungu ameweza kumjalia au Mungu ameweza kuweka ndani yake. Lakini kuna makosa ambayo watu huwa tunayafanya na mwisho wa siku tunashindwa kuweza kunufaika na vile vipaji tulivyokuwa navyo. Kuna wengine ambao wameshagundua kabisa kwamba wana vipaji vya aina fulani au wana karama fulani katika maisha yao, lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavikosea katika maisha yao, inakuwa ni vigumu mwisho wa siku kuweza kunufaika na vile vipaji ambavyo wanavyo. Sasa leo hii nataka niweze kufungua uweze kujua ni sehemu gani ambazo unazikosea na mwisho wa siku unashindwa kuweza kuuza kile kilichoko ndani yako au kilichomo ndani yako na ukaweza kunufaika nacho. Kuna yule ambaye anajua kuimba, kuna yule ambaye anajua mambo ya mapishi, kuna yule ambaye ni mwandishi wa vitabu, kuna mtu ambaye ni motivation speaker, Kuna mtu ambaye ana sauti ya ushawishi, kuna mtu ambaye yeye sio kwamba ana uwezo wa kuanzisha biashara, lakini ana uwezo wa kuweza kushawishi watu kuweza kuanzisha biashara. That is business. Hiyo ni biashara vile vile. Na ndio maana ukiangalia katika kitabu changu cha Ukweli Usiopenda Kusikia, kuna moja kati ya mada ambayo nimeizungumzia inahusiana jinsi ya kuweza kujiuza wewe mwenyewe au hatua za kufuata kuweza kujiuza wewe mwenyewe. Na niliandika vile kimakusudi kwa sababu najua kuna watu wengi sana ambao wanajigundua kabisa wana vipaji fulani, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuweza kuona namna gani wanaweza kauza vile vipaji vilivyomo ndani yao. Sasa leo nataka uweze kujifunza kama nilivyokuambia, uweze kujua makosa ambayo huwa unayafanya na mwisho wa siku unashindwa kuweza kunufaika na kipaji ulicho nacho. Lakini kabla ya kwenda mbali, tuangalie nini maana kipaji. Kipaji tunaweza katika upande wa talanta vile vile. Zawadi au uwezo ni vipaji vile vile. Kwa hiyo ni ustadi ambao humfanya mtu kufanya kitu vizuri sana ambacho watu kawaida hupenda na ambacho ni kigumu kwa watu wengine. Ni uwezo ambao mtu huzaliwa nao. Kuna wengine ambao wanasema kwamba kuwa na kipaji ni kitu ambacho ni mtu unaweza kukitengeneza. Lakini kiuhalisia kipaji ni kitu ambacho mtu umezaliwa nacho. Na hakuna mtu ambaye hajazaliwa na kipaji ndani yake. Yule ambaye anasema kwamba mimi sina kipaji ni mtu ambaye hajakaa kuweza kujitafakari na kuweza kuelewa nini ambacho kimo ndani yake. Au ni mtu ambaye amekaa kuweza kujilinganisha na watu wengine, kitu ambacho kitamuia vigumu kuweza kuelewa kile kilichoko ndani yake. Kwa watu hao, hata wewe ambao unasikiza katika siku ya leo, inawezekana unajiona kwamba hauna kipaji cha aina yoyote au talanta ya aina yoyote katika ndani yako katika maisha yako, kwa sababu unakaa kila siku kuweza kujilinganisha na watu wengine, kulinganisha uwezo wako na watu wengine, kulinganisha kipaji cha watu wengine kutaka kuweza kuwa chako. Na kuweza kugundua kipaji chako sio kazi rahisi tu kama unavyodhani. Ni lazima uweze kuwa na muda binafsi uweze kujitafakari na kuweza kuangalia nini ambacho Mungu ameweza kuweka ndani yako. Lakini maana ya pili ya kipaji tunaweza kusema kwamba ni uwezo wa asili wa kuwa vizuri katika jambo fulani haswa bila kufundishwa. Ni natural ability. Natural ability ambayo unakuta mtu tayari anayo ndani yake. Tunasema uwezo wa asili, kitu cha asili ni kitu ambacho unakuta tayari mtu ulishazaliwa nacho. Kipaji ni kitu ambacho mtu tayari unazaliwa nacho, unacho ndani yako. Lakini ili kuweza kuletea manufaa ni lazima uweze kufanya vitu fulani ambavyo mwisho wa siku vitaibua kipaji chako na katika nafasi zingine ambazo za kusababisha uweze kunufaika na kile kipaji chako. Huwa nasema kwamba kipaji ni kama kisu. Unaona, kipaji ni kama kisu au ni kama bati fulani ambalo ni butu, au ni kama kitu ambacho kimetengenezwa kama kisu lakini sio hakina makali. Sasa ili kiweze kuwa kikali lazima kiweze kunolewa. Na kitakapotumika makali huwa yanapungua, lakini ili uweze kumaintain ukali wake lazima uwe na muda maalum uweze kukinua vile vile, au uweze kuwa unakinua kila mara. The same applies katika maisha yetu kwamba kila mmoja ana kipaji fulani ndani yake. Lakini ile kushindwa kuweza kuelewa kwamba ni kitu gani tulicho nacho ndani yetu, tunashindwa kuweza kuvinoa ili mwisho wa siku viweze kukata ile nyama ambayo tunahitaji katika maisha yetu, tuweze kukata zile steak ambazo tunazihitaji katika maisha yetu. Hebu tuangalie sasa ni vitu sehemu gani ambazo huwa tunazikosea kuweza kunufaika na vipaji tulivyokuwa navyo au kuweza kuuza vipaji tulivyokuwa navyo, kwa sababu kuna bwana mmoja alishasema kwamba this is the world of branding and marketing. Sasa hauwezi ukauza kitu ambacho ni hakionekani, wala hauwezi ukauza kitu ambacho hakina thamani yoyote. You must understand the value of your talent. Lazima uangalie thamani ya kipaji ulicho nacho, ndipo uweze kujua ni namna gani utakiuza kwa watu, ili mwisho wa siku uweze kunufaika na kile kipaji ambacho unacho ndani yako.
Wakina Samatta, wakina Diamond na wengine wengi ambao unawafahamu hawakuanza tu hivi kuweza kunufaika na vipaji ambavyo wanavyo. Kuna vitu ambavyo walivifanya baada ya kuweza kugundua uwezo wao upo wapi katika maisha yao, au kipaji chao kipo wapi. Na nikwambie kitu kimoja ndugu yangu ambao unasikiliza katika siku ya leo ni kwamba muda mwingine katika maisha yetu unaweza kufanya vitu ambavyo vipendi ili kwa baadaye uweze kufanya vitu ambavyo unavipenda. Na kipaji inaweza isiwe kusudi lako, lakini kipaji chako kinaweza kusababisha kuweza kujua kusudi lako. Naomba unisikilize hapa. Nimekwambia kwamba muda mwingine itakubidi uweze kufanya kitu ambacho haukipendi ili kwa baadaye ufanye kitu ambacho unakipenda. Na vile vile nimekwambia kwamba kipaji chako sio kusudi, sio lazima iweze kuwa kusudi lako. Muda mwingine kipaji chako ni usafiri wa kupeleka kwenye kusudi lako katika maisha yako. Sio kila anayeimba ni kusudi lake, lakini inawezekana ikawa ni kipaji chake. Sio kila anayecheza mpira ni kusudi lake, lakini inawezekana ikawa ni kipaji chake. Kuna wengine wanaweza kuwa wanaimba, lakini passion yao kubwa iko katika kufanya biashara, kufungua kampuni na kufanya biashara za vitu fulani. Kuna wengine ambao wanaweza kuwa wanacheza mpira ni kipaji, lakini sio kusudi lao, lakini kusudi lao ni kama kufungua foundation za kuweza kusaidia labda wazee. We have to understand this. Your talent is not your purpose sometimes. Talanta au tunaweza kusema kwamba kipaji chako muda mwingine sio kusudi lako, lakini kipaji chako kinaweza kukusababisha kupeleka katika kusudi lako. Sasa tuangalie makosa ambayo watu huwa wanakosea kwenye kunufaika na kile kipaji ambacho wamegundua nacho ndani yao. Kosa la kwanza ni kutaka watu waanze kukulipa haraka. Yaani kwamba umegundua na kipaji fulani, pale pale unaanza kutaka watu waanze kukulipa. This is a great mistake which you can do in your life. Yaani hili ni kosa kubwa ambalo unaweza kulifanya katika maisha yako. Unapogundua kwamba una kipaji fulani, alafu at the same time unataka kwamba watu waanze kukulipa pale pale. My friend, hauwezi kunufaika na kipaji ulichokuwa nacho. Hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kuweza kukulipa wewe. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kwa wale ambao wamesoma kitabu cha Kula Soma na Kusikia, na imani lugha hii ambayo nitaizungumza sio lugha ngeni kwako. Siku zote katika maisha ya binadamu hakuna mtu ambaye anaweza kathamini thamani ambayo mtu anayo kabla ya kuweza kuona yule mtu anamthamini kwa namna gani katika maisha yake. Mtu hajali kwamba una kipaji cha namna gani. Mtu hatajali kwamba una uwezo wa namna gani. Endapo ule uwezo uliokuwa nao haumnufaishi yule mtu kwa namna yote ile. Watu wa kwanza kumpenda Diamond kwa Diamond kutaka watu waweze kumlipa. Inawezekana watu walitoka kwenda kuimba kwenye maklabu bila kulipwa, walienda katika masherehe wakaimba bila kulipwa, lakini vile ndio walikuwa wanajenga thamani fulani, mwisho wa siku uweze kuwa convince watu waweze kuwalipa. Nikwambia kitu kimoja kwamba watu wanapopenda kitu ambacho unakifanya au watu wanapoguswa na kitu ambacho unakifanya, kile kitu ambacho kitawagusa kupitia kitu ambacho unakifanya kitafanya wao wenyewe automatic wafanye kile ambacho wao ulikuwa unahitaji waweze kukifanya kwako. Sio kama ushaenda kwenye masherehe, kuna mtu anajitokeza anacheza vizuri sana, au unaenda kwenda sehemu fulani mtu anaimba vizuri sana. Ukienda kwenye mfano kwenye YouTube tunasema, au ni kuna wale wanaitwa street singer, waimbaji wa kwenye mitaani mitaani, mfano kama maeneo ya Marekani, kuna watu ambao unakuta tu kwenye subway wanaimba, au mtani tu ameweka gita lake, speaker yake anaimba. Yule mtu anaambiwa tunaomba hela, lakini jinsi anavyoimba kuna watu wanakuja tu automatic wanampatia fedha. Yaani kitu chako ambacho utakifanya ndicho ambacho kitaonesha uhitaji wako kwa watu. Lakini sio kuambia watu naomba unilipe kwa sababu mimi na kitu fulani. Hapana, hawatakulipa. Lakini unapokifanya kitu chako automatic kitawafanya watu waweze kuelewa kwamba wewe unahitaji nini kupitia kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu kwa mfano kama waimbaji wa mitaani ambao wanaimba, ambao nakwambia watu ukienda kwenye YouTube unaweza kaona, hawaendi kwenye subway, hawaendi mtandao akasema kwamba naombeni hela, naombeni hela. Hapana, hawafanyi vile. Wanaweka speaker zao pale, wanachukua mic, wanaanza kuimba, lakini watu automatic wanakuja wanatoa fedha. The same applies. Wewe hauwezi kuongea unataka fedha. Kile ambacho unakifanya ndicho ambacho kitawaongelesha watu kwamba unahitaji nini kupitia wao. Kwa sababu ambayo watu wengi huwa wanalifanya ni kwamba mtu anapogundua kwamba ana kipaji fulani, anataka watu waanze kumlipa hapo hapo. Hakuna mtu anaamini ambaye anaweza kufanya vile. Start to provide value. Onyesha thamani kwa watu kwa kile ambacho unacho kwanza. Kuwa mvumilivu.
Kuwa mvumilivu. Hakuna mtu ambaye huwa anapanda mahindi leo alafu kesho akavuna. Lazima uvumilie. The same applies hivyo hivyo. Kwamba kitu ambacho unagundua kwamba unacho ni lazima ukilime kwa watu katika mioyo ya watu. Ni lazima ukilime katika mioyo ya watu ili mwisho wa siku uvune kile ambacho unahitaji kupitia wao. Lakini sio kwamba unaanza unataka watu waanze kulipa. My friend, hakuna mtu ambaye atajitokeza kuweza kulipa wewe hata kama una kipaji kizuri sana. Wakina Samatta wa kwanza kulipwa tu. Hao kwenda katika klabu ya Simba, wakaenda kwenye ngenge wakaanza kulipwa. Walianza soka la mtaani, watu wakawapenda, wakaona vipaji vyao wakawachukua. Lakini sio kwamba mtu alianza kucheza mtaani akasema mimi naomba nilipwe, sitaki nicheze mpira, sitaki nicheze mpira wa mtaani, nataka nianze kulipwa. Hapana. In some extent lazima ushow something else. Lazima uoneshe kitu fulani kutokana na kipaji ambacho umekigundua. Watu wakione, watu wanufaike nacho hata kama kwa kidogo. Kosa la pili ambalo watu wengi huwa wanalifanya vile vile, sehemu ambayo watu wengi huwa wanakosea ni kuweka majivuno katika kile ambacho wanakifanya. Maringo ya kufikisha sehemu yoyote. Majivuno kutokana na kipaji ambacho unachoweza kufikisha sehemu yoyote ile. Kuna watu wakigundua kwamba wana kipaji fulani, maringo yanakuwa ni mengi. Maringo ni nini? Au majivuno ni nini? Yaani tunapozungumzia kuhusu majivuno, naweza kusema katika lugha ambayo ni nyepesi, ni mtu kuwa na kitu ambacho kinaweza kusaidia watu wengine, lakini ukagoma kuweza kuwasaidia wale watu, kadhani kwamba ukikaa nacho utanufaika nacho. Yaani una kitu ambacho unajua kabisa kinaweza kusaidia watu wengine, lakini hutaki kuweza kuwasaidia kwa sababu unadhani ukikaa nacho kitakunufaisha wewe sana. Hayo ndo majivuno. Sasa ubaya mmoja wa kipaji ambacho utajigundua unacho, au kosa kubwa ambalo utalifanya pia unapogundua una kipaji fulani ndani yako, ni kuanza kuweka majivuno. Haujai kuona mtu ana kipaji kizuri sana, lakini akaanza kuhadisia historia yake, unasema mbona wewe hukustahili kupita pale? Hapana. Kwa mtu anagundua kipaji chake anasema bwana, mimi nina kipaji hiki, siwezi nikaongea bwana sehemu fulani. Au mtu anagundua kwamba yeye ni motivation speaker, ana karama nzuri katika uongeaji. Mimi siwezi nikaongea bwana na watu wa mtaani bwana. Nataka niongee katika maofisi, makampuni kampuni hivi, nataka nifanye zile kazi. Au nataka niende kuongea maeneo ya kule. Ni maono mazuri. Ni maono mazuri. Lakini hayo majivuno yako yanaweza kusababisha usifike kule unapopaona. Kila mmoja leo ambao unamuona leo hii amefanikiwa katika maisha yake, walianza chini kule. Mbegu ya ukuu inaanzia chini. Hata baraka za Mungu sio kwamba Mungu huwa anaanza kunyanyua tu anakuwa katika ile sehemu ambayo unataka uweze kufika. Hapana, anaanza chini kwa sababu anaelewa chini kuna nini. Kuna uzao wa makubwa ambao unatarajia katika maisha yako, lakini sio kwamba anakuweka katika viwango vya juu moja kwa moja. Hapana. In the same applies katika vipaji vyetu. Ukubwa wa vipaji vyetu unaanzia ni chini. Hudumia walioko chini, anza nao. Taratibu, anza, usiweke majivuno. Majivuno yatakusaidia chochote. Saidia watu kwa kile ambacho unacho. Au kutumia kipaji chako kwa wale watu ambao wanakuzunguka. Wale ndio ambao watakusaidia kuweza kukuinua. Wale ndio ambao watakupa baraka za kuweza kusonga mbele zaidi. Usilete majivuno, majivuno hakufikishi sehemu yoyote. Haya ni makosa ambayo wengi wanafanya, na mwisho wa siku unakuta mtu anakufa na talanta yake, hajafika sehemu yoyote ile kwa sababu ya kuwa na majivuno. Na majivuno siku zote huwa na tabia ya kuweza kujionesha. Na unapoonesha majivuno kutokana na kipaji ambacho unacho, kuna fursa nyingi sana ambazo utazikwepa au zitakukwepa vile vile. Mtu ashakuona kwamba una majivuno, ina maana tayari wewe atakuwa unadharau. Hata kama una kipaji, kipaji chako kitashushwa thamani kutokana na majivuno ambayo unayo. Lakini ukitumia vizuri kipaji chako, watu watakuheshimu, watakiheshimu na kipaji chako vile vile. Na hao ndio ambao watakusaidia kuweza kupiga step kubwa zaidi katika maisha yako kutokana na kipaji ambacho unacho. Kwa hiyo usifanye makosa kuwa na majivuno. Namba 3, kutokuwa na ujuzi wa kutosha. Nimekwambia kipaji ni kama kisu. Unapogundua na kipaji usiseme kwamba nimeshafanikiwa. Kuna wengi ambao wameweza kujigundua kwamba wana vipaji, lakini mwisho wa siku wamekufa bila kuweza kunufaika na vipaji ambavyo wanavyo, sababu walivyogundua kwamba wana vipaji fulani walibweteka. Nilishasema kwamba maarifa ni kama mafuta kwenye gari. Gari ni muhimu, lakini gari linaweza sio muhimu zaidi ya mafuta. Yaani unaweza kuona gari ni muhimu, lakini mafuta pia yanaweza kuwa na umuhimu katika gari ulilokuwa nalo. Is the same applies kwamba kipaji ni muhimu, lakini kuwa na ujuzi zaidi au kuongeza ujuzi zaidi au kuongeza maarifa zaidi katika kipaji chako inaweza kuwa ni muhimu zaidi. Ni sana useme kwamba mimi niko vizuri katika biashara, lakini lazima ujue kabisa kwamba katika biashara tuko katika karne ya namna gani.
Na lazima uweze kutafuta maarifa ili uweze kuendana na dunia ambayo tunayo sasa hivi. Nataka labda niwe ni mtu ambaye nataka niwe mtu wa kusaidia watu katika mambo ya mauzo, utafutaji wa masoko, au na talanta ya kuweza kuzungumza. Ile kuzungumza ni nzuri sawa, una talanta kwamba wewe katika kichwa chako unaona kwamba kuna ushawishi unapoongea. Sasa hiyo haijitoshelezi kuweza kunufaika, kwa sababu unaweza kuwa ni mtu wa kuongea chochote kile na usinufaika kwa chochote. Watu wasikutambua kwa chochote kile, kwa sababu hautakuwa professional. Lakini unapogundua kwamba mimi bwana nina uwezo, nina ile confidence ya kuongea na kauli zangu huwa naweza nikamshawishi mtu, lazima utafute ujuzi. Uanze kujiangalia kwamba mimi katika ile kuzungumza kwangu nakuwa na ushawishi, naweza nikafiti katika eneo gani katika maisha yangu? Je, ni UMC? Je, ni katika mambo ya biashara, kusaidia wafanyabiashara kutafuta masoko? Je, ni kuanzia biashara yangu binafsi? Angalia unafiti wapi, tafuta. Na ukishajua kwamba nafiti katika eneo fulani, tafuta maarifa yale sehemu ambayo unafiti, uwe na ujuzi kusudi ule ushawishi ambao tayari Mungu amekusaidia unao ndani yako. Ukija kujumlisha na maarifa ambayo utakuwa nayo katika sehemu ambayo unasema utalenga nayo au utaenda kubezi nayo, iwe na power kubwa. Sasa wengi tunapogundua kwamba tuna vipaji, tunaridhika na ile hali kwamba mimi na kipaji fulani. Hivyo nadhani mwanasoka asipofanya mazoezi, hata kama una kipaji cha kucheza mpira, bila kufanya mazoezi utachuja. Hata kama una kipaji cha kucheza mpira, au akina Ronaldo, akina Messi wana vipaji ndio vya kucheza mpira, lakini kila siku wanafanya practice, wanafanya mazoezi. In the same applies hata wewe unapojua kwamba mimi na kitu fulani cha eneo fulani, ongeza ujuzi katika lile eneo, tafuta maarifa kusudi kipaji chako kiweze kuwa ni kikali, usibweteke. Namba 4, kujiweka na watu ambao sio sahihi kutokana na kipaji ulichonacho. Let me tell you something kuhusu hiki kitu. Kuna wakati mwingine katika maisha yetu unaweza kuwa na kipaji kizuri, lakini thamani ya kipaji chako ikashuka kutokana na watu ambao unazungukwa nao. Naomba unisikilize hapa. Ili uweze kunufaika na kipaji chako, ni lazima vile vile kipaji chako kiweze kuwa katika standard fulani, ukionyesha katika standard za aina fulani. Sasa endapo una kipaji kizuri lakini ukazungukwa na watu ambao sio sahihi kutokana na kipaji ulichokuwa nacho, of course leo thamani ya kipaji chako kitashuka chini. Kuna watu ambao wana kipaji cha kawaida lakini wamezungukwa na watu wenye uwezo fulani mkubwa, lakini wenye mchango katika vipaji vyao, na ikasababisha wao kuweza kupanda juu zaidi. Kuna watu wana vipaji vikubwa au vipaji ambavyo ni vya thamani ya juu sana, tunaweza kusema hivyo, lakini kutokana na watu ambao wamemzunguka wanaathiri kipaji alichokuwa nacho. Kwa unapojigundua kwamba una kipaji fulani, unachotakiwa kuzingatia ni nini? Ni lazima uhakikishe kwamba watu ambao wanakuzunguka ni watu ambao watendana na kipaji ambacho unacho. La sivyo, ukisema uzungukwe na mtu wa namna yote ile, kipaji chako lazima thamani yake itashuka chini na hautaweza kunufaika nacho, na wala hautaweza kujiuza kwa kipaji ambacho unacho, kwa sababu wale watu ambao watakuwa sahihi kutokana na kipaji ambacho unacho wata destroy value ya kipaji chako. Kwa ushagundua kwamba mimi fulani nina kipaji fulani, angalia kwamba katika maisha yako na matumizi yako muda, aisha kama unatumia na watu ambao watendana na kipaji ambacho unacho, au watakuwa na mchango fulani katika kipaji ambacho unacho, ili mwisho wa siku value ya kipaji chako izidi kupanda juu, lakini sio kushuka chini. Zingatia sana katika hili. Nilikwambia kwamba tabia za watu ni kama mafua, na unapozidi kukaa nao karibu, unajua katika hatari ya kuweza kuambukizwa tabia zao. Namba 5, kutokuzingatia haswa katika kujitangaza na kujibrand. Unaposema kwamba kujiuza, lazima ufanye marketing and sales. Hakuna chochote kile duniani hapa ambacho utakiongelea bila kuzingatia katika hizo sekta. Angalia tu katika mazingira ambayo upo unanisikiliza mimi, chochote ambacho umekishika, chochote ambacho kimekuzunguka, vyote 99% vina involve sales and marketing, vina involve mauzo na utafutaji wa masoko. Na kujibrand ina maana ni kama kuweza kujua katika akili za watu. Watu hawezi kutambua tu hivyo automatic. Naona kwamba this is the world of branding and marketing. Yaani kama mtu wewe haujimarket, kama wewe mtu haujibrand, you are nothing my friend. Kipaji ulichokuwa nacho utakufa nacho. Hakuna mtu ambaye atakuona.
Kwa you must go out, you must show up. Lazima uweze kujionyesha kwa namna yote ile. Tafuta namna yote ya kuweza kujionyesha kwa watu. Tumia WhatsApp, tumia Facebook, tumia YouTube, tumia Instagram na mitandao yote ambayo unaifahamu. Show up kutokana na kipaji ambacho unacho. Kama ni kujirekodi kwa video, jirekodi kwa video. Kama ni kuandika makala, andika makala. Kama ni kuandika vitabu, andika vitabu. Kama ni kuzungumza, zungumza na watu wengi kadri uwezavyo. Kama ni kusaidia watu, saidia watu kadri uwezavyo. Lakini hivyo vyote vitakutangaza na vitakubrand wewe. Na mwisho wa siku utanufaika na kile ambacho unacho, kwa sababu unavyotoa kipaji chako na ukakitumia, uthamani wako utadhihirika kwa watu. Na watu hupenda vitu vyenye thamani, watakuvuta karibu. Kama ni kukinunua kitu au kama ni kukuhitaji, watakulipa, watakuhitaji. Kama ni kununua kitu chako, watakinunua ulichokitengeneza. Lakini sio kwamba kila siku, kama una talent yoyote au kama kipaji chochote, kujitangaza ni muhimu. Kujibrand kitu muhimu. Brand yako isimame katika eneo gani sana sana? Kuimba, biashara, uzungumzaji. Unataka brand yako isimame katika nyanja gani? Mambo ya mapishi, mambo ya urembo, mambo ya bidhaa za uzito, bidhaa za... Chagua eneo. Alafu sasa jitangaze kutokana na kile kipaji ambacho ugundua unacho. Kuna mtu mwingine ana ushawishi, ukishakuwa na ushawishi anasema mimi kutokana na ushawishi ambao unao, nataka niingie nifanye biashara ya kusaidia watu kupambana na matatizo ya uzito. Nataka niingie katika biashara nisaidie makampuni kuweza kuingia ubia na makampuni mengine. Na kwa sababu nina kauli ya ushawishi au ndani yangu na ushawishi fulani ninapozungumza. Kwa sababu kuna watu ambao automatic anavyoongea tu unashangaa kwamba ana catch attention yako. Yaani kuna watu ambao sijui kama ushakuona hivi. Kuna baadhi ya watu ambao kukaa ukawasikiliza hivi, unaweza kukaa lisali moja unamsikiliza mpaka muda unaisha huchoki kumsikiliza. Hiyo ni karama ambayo anayo. Lakini tatizo ni kwamba hajajua namna ya kutumia karama hiyo kibiashara. Kuna watu ambao unaweza ukaa nao vijiweni hivi unamsikiliza. Ukamsikiliza yule mtu hata masaa mawili huchoki kumsikiliza, unatamani aweze kuendelea kumsikiliza. Ni kwa sababu ya talanta ambayo anayo ya ushawishi ndani yake. Sasa ni vizuri ukijigundua una kipaji fulani, kujitangaza ni muhimu. Hakuna mtu ambaye anaweza kaja from nowhere tu akanunua kitu ambacho unacho au akahitaji uwezo uliokuwa nao akakulipa. You must show up, jioneshe kwa namna yote ile. Watu wajue wewe ni nani, watu wajue kwamba wewe una nini. Nadhani vitu ambavyo ni vya msingi sana sana kwa wewe ambaye unataka kunufaika na kipaji ambacho unacho. Zingatia vitu hivi vitano. Vina umuhimu mkubwa sana katika ugunduzi wa kipaji ambacho utagundua unacho katika maisha yako. Nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo utakuwa umejifunza katika video, lakini ningependa kujua tena zaidi kwamba ni kitu gani kipi ambacho umekipata kupitia somo la siku ya leo. Lakini cha zaidi, usisahau kuweza kusubscribe katika channel yetu. Share na marafiki zako, waambie waje wajifunze, tuungane kwa pamoja, tujenge familia, tujifunze na tuzidi kusonga mbele katika maisha yetu. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika siku ya leo, na naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.